Ikiwa imebakia miezi kadhaa tu ili kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 19-20, vilabu mbalimbali vimekuwa na vuta ni kuvute ya kusaini wachezaji kadha wa kadha ili kuhakikisha ya kwamba wanafikia malengo ambayo wamejiwekea. Miongoni mwa sajili ambazo zimekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni sajili ambazo wamefanya Simba Sports Club. Hawa ni mabingwa wa msimu wa 18-19 ambapo inasemekana wamewasaini wachezaji wawili kutoka katika taifa kubwa ambalo linasifika kwa wachezaji wakubwa na manguli wa mpira wa miguu, taifa la Brazil. Wachezaji wawili hao ambao ni Gerson Fraga Vieira pamoja na Wilkie Henrique da Silva, ambao wote wawili ni wa Brazili na wamesaini mkataba wa takriban miaka miwili kuwatumikia wekundu hao wa Msimbazi. Basi leo tutakwenda kuangalia na kufahamu profaili zao, lakini pia kujua ni vilabu gani wamevipitia na rekodi zao ziko vipi, ili kuhakikisha ya kwamba tunawafahamu vizuri kabla ya msimu mpya kuanza. Basi tukianza na Gerson Fraga Vieira ambaye amezaliwa mnamo Oktoba 4 mwaka 1992 huko Porto Alegre, Brazil, ambaye ana urefu wa futi 5 na inchi 11 akicheza katika nafasi ya beki wa kati. Lakini pia Gerson Fraga Vieira amechezea vilabu mbalimbali duniani ikiwemo ATK kutoka kule India, Mumbai City, naye pia ni kutoka India, lakini pia vilabu kama vile Antenas ya ligi kuu Uruguay, ambapo ameshiriki katika ligi hiyo ya Uruguay. Lakini pia Gerson Fraga Vieira amepata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil ya chini ya umri wa miaka 17 na ile ya chini ya umri wa miaka 15 akiwa kama nahodha wa kikosi hicho cha umri wa miaka 17, ambapo alicheza na wachezaji kama vile Philippe Coutinho, Casemiro, lakini pia goalkeeper Alisson yule wa Liverpool. Mchezaji huyu ndiye aliyekuwa akiwa nahodha katika kikosi hicho cha umri wa miaka 17. Lakini pia wekundu wa Msimbazi hao wamemsajili mshambuliaji Wilkie Henrique da Silva mwenye umri wa miaka 23 akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili kukipiga na mabingwa hao wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Wilkie Henrique da Silva amechezea vilabu kama vile Bragantino Club Parta ambapo ilikuwa inashiriki ligi kule nchini Brazil. Hawa ndio wachezaji wawili ambao Simba Sports Club wamejiandaa kuanza nao katika msimu mpya wa 19-20. Lakini pia taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba Sports Club wako mbioni kumsajili Mbrazili watatu, lakini bado hatujafahamu ni nani. Ili kumfahamu na kupata updates na kujua tu punde tu watakapomsajili, tafadhali endelea kutufuatilia hapa AtherTV. Lakini pia kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyokuwa hapo chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele itakayotokea ili kuwa kwanza kupata updates na kufahamu matukio mbalimbali yanayotokea ulimwenguni na duniani kote. Lakini pia bila kusahau, unaweza kunifollow Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu la AtherTV. Till the next time, nakuambia bye bye.